Dulla, idea ya Ukilewa Usichati hii ilikuwaje ikapatikana?
Kwanza hilo si ni katazo kama makatazo mengine. Ehe. Ukilewa usichati ilikuja tu kwa sababu ni reality pia. Tunaonaga watu wengi wakichati wanazingua. Kwa ilianzia hapo ikaja mpaka tukatoa ngoma, tukatoa mavideo manini, ndio ilivyoondoka. Kwa hiyo ilianzia tunapiga story na wanangu, alikuwa Chadi, alikuwa mtumishi. Kwamba kama maelekezo tu mwanangu, ukilewa usichati. Unaweza ukawa umefiwa.
Jivunjie heshima.
Sasa kuwatumia ujumbe watu, jamani nimefiwa muda wote.
Heshima inatoka.
Unajivunjia heshima.
Dulla, wewe Dodoma nyumbani.
Kabisa. Na mapokezi nimeyakubali kama ulivyoona. Watu wana love. Dodoma wamenisupport since way back. Tulikuwa na show yetu ya comedy series, walikuwa wanakuja wanajaa, na leo wamedhihirisha. Watu wengi sana wamerudi. Si kwa sold out.
Kuna baadhi ya maneno yanatembea mitandaoni kwamba stand up comedy ya Tanzania na ya Kenya ina utofauti. Hii ina ukweli ndani yake?
Sidhani.
Namaanisha kwamba ile Churchill Show ya Kenya.
Churchill kwanza, utofauti mkubwa wa kwanza, wale wameanza muda. Yani stand up comedy nadhani East Africa wale ndo wameanza Kenya. Kwa hiyo utofauti lazima uwepo. Tunapokuwepo sisi mwaka huu, wenzetu labda walikuwa miaka mingapi nyuma. Unaona hizi tour hizi. Churchill show ile labda washafanya nyingi, ushanielewa? Kwa hiyo sisi pia growth yetu ni kubwa kwa sababu speed yetu kubwa kama unavyoona. Comedy saizi inapendwa.
Hivi wewe mtumishi pamoja na Chadi ni kundi?
Sisi washikaji ambao tunafanya kazi mara nyingi pamoja. Kwa hiyo sio kundi kabisa. Ila mara nyingi kazi zetu nyingi tumezifanya pamoja. Kwa hiyo yani kwa sababu tunashirikiana mara nyingi. Kwa hiyo inaonekana kama ni group. Kwa hiyo hatuna hiyo misingi ya kwamba hili ni kundi. Tungelipa jina WCF.
Mbona lingekuwa jina gani? Kwamba
Labda lingeitwa WCF. Sasa sio kundi kwa sababu mwenyewe si shawishigi sana watu muwe na kundi. Sababu mkisha limit kundi mnakuwa kama mmejilimit ka kitu. Sasa mbaya hiyo. Kwa hiyo mtu akiamua kufanya kazi zake, sisi tunakuta anafanya. Ndio unaona Chadi anaweza akaimba na Miss BSS kwenye clip yangu utamuona, mimi naweza nikashoot na mtu mwingine Mzee Shayo kwenye clip yangu ukamuona mtu mwingine, ushaelewa, tofauti na ile kwamba hawa wanajiita swiki na nani. Kwa hiyo mara nyingi mnalazimika kwanza kazi zenu mziweke kwenye formula ile. Yaani kama mnafanya kazi watatu, kama wasanii mkiwa kundi lazima mfanye collab. Ukifanya mwenyewe maana yake ushatengua kundi.
sanaa imewahi kukupeleka mbali nje ya Tanzania?
Au hujaona posti zangu?
Niwaambie sasa.
Sasa hizi inaitwa TX Lee. Si umetoka China mwaka jana. Mwaka huu na yenyewe kuna nchi kadha wa kadha. Lazima nitafika. Comedy is a big deal.
Basi mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana, shout out kwa wanangu Njaro TV. Wananiita TX Dulla. Kama ushawahi kumwambia binti yoyote yule unampenda akakwambia ana mtu, mtu mwenyewe ndo mimi.